Afrika hii, achana na mambo mengine.
Unasema, hebu rudia hiyo.
Nasema Engineer Hersi Said ndo kiongozi mwekezaji mwenye yuko serious mashindano, ukitoa mambo ya Simba na Yanga.
Ndio.
Umeona? Mimi Simba, mimi naipenda timu yangu, nanunua jezi ninavyotaka mwenyewe, nadhani unajua. Lakini tunaongea katika football. Engineer Hersi Said, ukiachana kuangalia Yanga kwenye pitch, Engineer Hersi Said kafanikiwa.
Turudi kwa namna ambavyo kundi lilikuwepo, Al Ahly Belouizdad, ilikuwa ni rahisi kuamini Yanga anaweza akapenya kwa hili kundi.
Ya, ilikuwa ni rahisi kwa sababu unajua Yanga Afrika kwa sisi ambao tumekuja kuangalia mpira kabla ya kutufunga sisi goli 5, niliamini mechi ya leo Yanga itashinda goli nyingi kwa sababu Yanga Afrika ameweza kumfunga timu kubwa kama Simba Sports goli 5. Atashindwa vipi kumfunga Mwarabu? Niliamini 95% Yanga Afrika anashinda goli nyingi. Kikubwa mimi nilikuwa naombea dua kabla ya kufunga goli 3. Nilikuwa zilikuwa zimebaki dakika 15, nikamwambia mtu, nikamwambia bwana, naombea Yanga Afrika washinde goli 1. Umeona? Tunazungumzia mpira. Achana mambo ya uchawa ya kulipwa na nini, unajua?
Na kingine unajua, unasikia?
Unanielewa?
Na kingine
Achana na mambo ya uchawa na nini wanaolipwa, achana nao. Tunaishi katika football.
sema ukweli baba.
Vipi bwana leo Pacome Zouzoua.
Fundi.
Hebu mnamzungumziaje?
Kwenye vidole vyako toa moja.
Fundi.
Pacome, mimi tangu ligi inaanza
Ndio.
Ipi ligi ya mabingwa au ligi kuu?
nishazungumza mapema sana.
Ligi kuu.
Ligi kuu inaanza mapema kabisa nikasema kwamba Pacome ni mchezaji wa tofauti sana. Pacome ana kiwango kikubwa. Pacome yuko serious sana akiwa uwanjani. Pacome ana kila kitu cha kuitwa yeye ni mchezaji mzuri, mchezaji bora.
Vipi mnamwonea wivu?
Ya hapana, wachezaji wazuri lazima tuonee wivu.
Kwa mtu wa mpira lazima umtafute mchezaji mzuri, utamani awepo katika kikosi chako. Mimi natamani sana.
Kwa nyinyi Simba mnamwonea wivu Pacome.
Pacome.
Tunatamani akiwepo kwenye kikosi cha Simba ataongeza chachu. Kwa sababu Simba akiwepo Pacome, akiwepo Chama, akiwepo na wengineo, unaiona Simba inakuwa Simba kubwa, Simba imebadilika. Unajua Yanga striker hawana. Lakini unaona kila siku wanafuzu, wanafuzu.
Yes.
Umeona Mudathiri anajituma kisawa sawa. Kila mechi lazima afunge. Unajua kwa sababu gani? Jitihada na kuonyesha namna ya uwekezaji wa Yanga ulivyofanywa. Kwa hiyo hawataki kuiangusha Yanga, wanajituma, wanacheza mpira unaosema yes football.
Yes.
This is football bwana.
Vipi leo ukuona 5-5 kazi zinanukia nukia hivi?
Ya, unajua siku zote lazima tuongee ukweli. Yanga Afrika kwa sasa hivi ukiachana makando kando na nini wanaolipwa, mimi narudia pale pale. Achana na wale mashabiki wanaolipwa. Tuambie sisi mashabiki tunapenda football. Tiketi yenyewe inazungumza 20,000. Hujaangalia mzunguko. Tunapenda mpira. Yanga Afrika alikuwa na uwezo wa kushinda hata 10. Golikipa yule kasevu save 6 za maana.
Azizi kakosa goli, Pacome kakosa goli.
Achana na Azizi kakosa goli na kuambia takwimu nilizoziona. Yule golikipa, washukuru Mungu, washukuru Mungu, yule golikipa alikuwa kwenye siku zake.
Tupe takwimu, tupe takwimu bwana. Tupe takwimu.
Si unanielewa?
Bwana, golikipa alikuwa kwenye siku zake tena.
Yule golikipa alikuwa kwenye siku zake.
Bwana.
Kaokoa mpira zaidi ya magoli 6. Yanga Afrika walikuwa wanashinda goli nyingi. Na ndio maana mimi nikamwambia Yanga Afrika, nikamwambia yes.
Tufunge sasa ubishi. Baada ya kumtazama Benchika na huyu Gamondi, nani hatari?
Hapo tuache, hapo tuache.
Hapo sasa ugomvi.
Bwana.
Iko hivi, subiri.
Yes.
Nyinyi watu wa football, watu wa football sasa
Yeah.
Gamondi
mtuambie.
Gamondi kafanikiwa.
ni kocha mzuri.
Gamondi zaidi ya Nabi.
Ngoja, ngoja.
Nabi alikuwa washindi nyingi.
Mimi ukiniambia Gamondi na Nabi,
Gamondi hatari.
Nabi ni bora.
nitakwambia Gamondi yuko juu kwa sababu kitakwimu Nabi hakufika hatua hii anayoenda Gamondi. Ila ukiniambia Benchika na Gamondi, nitakwambia Benchika ni bora kwa sababu yeye ni kocha ambaye amechukua ubingwa barani Afrika.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru bwana.
Asante sana.